Yuko wapi? Mbona haonekani?
Kwani ndo hapa? Sio hapa.
Naona kwa njia hamna.
Inafika sasa nashangaa.
Habari zenu ndugu.
Salama.
Usiku huu mmefuata nini hapa kwangu?
Ah, tuna shida mganga.
Shida gani?
Matatizo tulikuwa tunakuja kwako. Sasa tunashangaa umetukia.
Matatizo yenu nimeshaambiwa na mizimu toka mpo njiani. Kwa hiyo mnaweza mkalielezea tu kidogo.
Mwenye matatizo ni mimi hapa. Nimekuja kiukweli mganga, tumetoka kumzika mdogo wangu wiki iliyopita, lakini mpaka hii leo kila ninapotembea barabarani huwa ananitokea mara kwa mara, sielewi shida ni nini. Kwa hiyo sielewi kipi kimemuua mdogo wangu.
Tatizo lenu ni dogo sana, inabidi mrudi kesho asubuhi ili tujue namna ya kulitatua, maana sasa hivi hapa nikawa nachumachuma dawa, kuna wateja wangu huko Kilingeni wananisubiria. Kwa hiyo inabidi mrudi kesho asubuhi. Umenielewa vipi?
Ah, mganga tunaomba tusaidie.
Sasa hivi muda umeenda, afu kuna wateja huko Kilingeni. Kwa hiyo inabidi mrudi kesho asubuhi tulitatue vizuri zaidi.
Haya, sawa mganga, tunashukuru.
Haya, Tuje kesho Kilingeni.
Kwa hiyo sisi tuje Kilingeni na maana. Sawa.
Hapo kuna dawa na chuma chuma, kuna wateja huko.
Sawa.
Haya, kesho asubuhi nitarudi.
Haya, asante.
Haya.
Ah, kwaheri. Ah. Ah.
Aisam. Aisam mwanangu uko wapi? Aisam. Aisam. Eh. Huyu mwanangu uko wapi huyu? Aisam. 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 Ukaenda wapi? Aisam. Aisam. Aisam wewe. Aisam. Hapa kivyovyote lazima nitafute mwanangu. Kaenda wapi? Na tangu sasa naenda kumtafuta. Aisam.
Tunayo.
Nyama tunao tuna.
Tunayo.
Tunao tuna.
Tunayo.
Nyama tunao tuna.
Tunayo.
Vipi? Mwenzako kwa wapi? Mbona kila kitu ni wa mwisho?
Mida yake.
Wewe mbona kwa wa mwisho mwisho wewe una matatizo gani wewe? Ulikuwa wapi?
Huko mkuu.
Nisikilize nikwambie. Jinsi tunavyohangaika hata siku ya kula nyama tunaomba uwe wa mwisho. Umenielewa? Umenisikia wewe? Mmefurahia nyama?
Ndio mkuu.
Mimi yule mzee na mimi natafuta kitu. Kwa sababu huyu mtoto ndio mtoto wa pekee. Yaani ana mtoto huyu ndio kipenzi cha wake, ndio kila kitu.
mmoja,
Kwa hiyo nikaona yule mzee kumwingilia moja kwa moja haiwezekani. Unaelewa?
Ndio mkuu.
Tuanze na mwanao. Ndio tutampata ule mzee. Mnajua gari limeisha mafuta.
Ndio mkuu.
Inatakiwa damu ya mganga mwezi.
Ndege ya kupakulia kila sehemu, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa sikilizeni. Hapo tupande mitego ya kutosha, maana yule mzee mmoja hajulikani. Na huyu mtoto ndo wa pekee, hana binti yoyote. Huyu ndo mwanao pekee, lazima atamtafuta. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Mmeionaje hiyo?
Safi hiyo.
Kwa hapo tulipofikia sio pabaya sana. Mnanielewa?
Ndio mkuu.
Mpo wanachama?
Ndio mkuu.
Mnafurahia nyama?
Yeah.
Mnafurahia nyama?
Alright.
Basi tuimbe kidogo.
Wachawi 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 Wachawi
Wabaya. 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 Wabaya.
Dada, habari ya sasa?
Salama kaka, za saizi?
Safi, kwema.
Kwema, habari za nyumbani?
Kuzuri, lakini sio sana.
Kwa nini sio salama kaka?
Mwanangu kapotea.
Mwanao Esam amepotea kuanzia lini?
Leo nahisi siku ya pili inaenda.
Leo siku ya pili haonekani.
Ndio.
Na umechukua hatua gani baada ya kugundua mwanao amepotea?
Kiukweli nimetembea, nimeuliza karibuni marafiki hata watatu wanne.
Umekosa kumpata.
Sijapata jibu lolote.
Haya, haujagomba, hauna ugomvi na mtu yoyote kaka?
Adui?
Adui wa aina yoyote ile, aidha umemkorofisha, aidha mmegombana.
Nakumbuka.
Habari mzee.
Kijana.
Salama kwema?
Bwana kwema.
Dadake.
Karibu kaka.
Karibu sana sisi kijana.
Asante sana.
Ndio.
Naona kaka na dada mnajadili.
Tupo bwana tunajadili jadili. Sema kuna jambo. Aisee bwana, nimepotelewa na mtoto, mtoto wangu kapotea.
Mwanao kapotea? Ni yule Haitham?
Eh.
Okay. Kapotea katika mazingira gani?
Mazingira ya kutatanisha kiukweli.
Mm.
Ndio.
Okay, sawa. Hamna neno. Ondoa shaka. Kwa kuwa ulikuwa msiri kwangu, nitakusaidia kumtafuta mwanao. Hivyo basi.
Ndio.
So wewe kaendelee tu na majukumu mengine au kupumzika, mimi nitakusaidia, nitamleta mwanao, usijali. Basi hamna neno, mimi nitapambana, nitakuleteni mtoto wenu. Baki salama.
Haya kaka.
Shukrani kijana.
Asante sana.
Karibu sana.
Okay, shukrani.
Asante sana.
Wamenikimbia sio? Lakini siwezi ruhusu hili na hawezi nishinda. Nitawatafuta kivyovyote na nimeshaahidi kuwa naondoka na mtoto, siwezi rudi mwenyewe. Umejitahidi sana, hongera. Unastahili pongezi kwa kazi nzuri uliyoifanya. Bila shaka unifahamu. Na pili, sijaja hapa kwa ubaya. Hivyo basi, naomba unikabidhi huyu mtoto.
Wewe ni nani mpaka uniingilie kwenye mambo yangu?
Labda nirudie hapo awali. Nimesema kwamba sijaja kwako kiubaya. Nimekuja kwa wema. Kihitaji ubaya nauweza, lakini nikidiriki kufanya hivyo hautoshinda, nitakupoteza. Hivyo basi nipatie mtoto. Na hii kwako ni mara ya mwisho. Hebu nisikilize kwa umakini. Huyu mtoto umwonaye mbele yako hautakiwi kumsogelea wala kuwa karibu yake. Una vita na baba yako, unapaswa kumalizana na yeye. Ikijirudia kwa mara nyingine, nitaondoka na uhai wako.
Inawezekanaje hii jamani? Ah!
Vipi mkuu? Nini mkuu?
Yaani najiuliza imewezekanaje?
Kivipi?
Kwani imekuwa hivi lakini?
Nini kuu?
Nisikilize nikwambie. Ile kazi ambayo tulifanya tumeingiliwa tena. Tumeingiliwa tena kwa mara ya tatu. Tunaingiliwa tena.
Tumeingiliwa?
Inaniuma sana. Yaani inaniuma. Tunafeli wapi?
Ina maana kazi yote kazi bure.
Kazi bure kaza kabisa.
Mauno yote yale kweli mwalimu mkuu, mauno yote yale kweli mtoto achukuliwe hivyo.
Nisikilizeni niwaambie. Twendeni tukajipange.
Hodi hapa. Naruhusiwa kusogea hapo? Kwa njia ni hapa.
Pita hapo hapo kijana, hamna shida, karibu. Pita pita kijana.
Ni salama kabisa hapa?
Ni salama, hamna shida, pita kijana. Karibu kijana.
Sina tatizo na hapa kwa sababu unapafahamu vizuri, ila leo nimekuja kwa shida moja tu.
Nimeshaambiwa hilo tatizo na mizimu, kwa hamna shida, we karibu. Nimeshajua tatizo lako, inahitajika tu ulielezee kidogo, ila nimeshaambiwa na mizimu. Karibu kijana.
Sawa, kueleza kidogo labda ni kwamba kiufupi, kuna binti ambaye mimi nilimsaidia ambaye alifariki, lakini alifariki katika mazingira.
Karibu.
Hivyo basi, kabla hajaenda kumzika, ambao kuzika mgomba, mimi niliamua nimsaidie yule binti na nimefanikiwa kumsaidia mpaka sasa. Lakini kitu ambacho kwangu kimekuwa ni changamoto ni kinga, kwa sababu natamani apate kinga kama yangu. Hivyo basi, naamini sehemu pekee ya kupata hiyo kinga ni hapa kwako.
Karibu, upo sehemu salama na kinga inapatikana kijana. Kwa hiyo ondoa shaka. Na huyo binti yupo sehemu gani kwa sasa hivi?
Nimemwacha mazingira ya mimi ninapoishi ambapo nilipofikia, lakini ni sehemu salama. Hivyo natumai baada ya kunipatia kinga wewe utakuwa umenisaidia sana. Ndio kitu pekee ambacho nimebaki kuweza kumsaidia ili niweze hata kumrudisha kwao.
Basi hamna shida, dawa ipo nitakupatia, lakini ukishaenda nayo huko inabidi huyo binti uje naye. Ukishapata matumaini ya kupona au atakuwa kapona kabisa, inabidi umrudishe hapa kwa mganga.
Sawa, bila shaka nadhani nitafanya hivyo na nitazingatia hayo kiukweli. Kwa niko tayari kuyafuata.
Dawa nakupatia kijana, ondoa hofu. Kamata dawa kijana. Hii dawa usiogope, shika hii dawa, itaenda kumsaidia huyo binti, atakuwa sawa. Hapo umefika kwenye vilinge vya mganga, kwa hiyo ondoa shaka kabisa.
Basi nashukuru,
Haya, karibu tena.
asante sana.
Safari njema, na ukienda huko masharti ya hiyo dawa usigeuke, tembea nayo tu. Ukigeuka nyuma utakuwa umevunja masharti, itamsaidia
Hivyo sipaswi kugeuka nyuma mpaka nafika.
mpaka ufike, usigeuke nyuma. Ukigeuka nyuma utakuwa umevunja masharti na utarudi tena kwa awamu ya pili, na sina imani kama nitaweza kukusaidia.
Sawa, nitafuata hayo ulioniambia.
Haya, karibu.
Sawa sawa.